Wakati niliona wakianza kubomoa ndio nilikimbia nikakuja. Kufika pale nikaanza kupiga duru. Mheshimiwa akatoa pistol akanielekeshea. Hakulipiwa. Huyo Ngunjiri, hiyo Kimani Ngunjiri. Hakurusha. Sasa ndio nikakimbia, watu wengine wakakuja. Hiyo watu wakabomoa mpaka huko. Si unaona imeenda mpaka huko. Sasa ndio watu wakakuja, tukaja kupiga duru. Si ndio alikimbia, akaingia Ngunjiri, akaingia, ndio alipiga risasi pale, akarudi akakimbia. Huyu ndio alikuwa anapimwa, huyu akatoroka. Huyu kutoroka alichukua miti ndio aligonga mama yake, mama ya huyu msichana akamgonga. Huyu wakaondoka. Alikuwa anataka gonga huyu risasi. Huyu naye akaondokea. Tukamwambia, sasa wewe unagonga mtu na risasi, unagonga ule mwingine na miti, kwa nini wewe ni mheshimiwa wa kusaidia ama wewe ni mtu ya kukuja kunyanyasa maskini? Mwaka hiyo ingine ulikuja ukanifanyia hivi na hivi na hivi, ukanipeleka. Nimeishi nikienda kotini miaka 4. Kwa nini tunasumbuana na wewe? Na hii ninajua ukweli na ninajua ukweli. Hii shamba sio ya ukweli, hii ni kuimba, mliimba. Hii ni kuimba. Hata mwenye aliongoza nyinyi ndio muingie hii shamba ni alikuwa squatter kama mimi. Alikuwa msquatter kama mimi. Mimi ni nusu tu. Hii ni nusu tu. Anasema ananipea shamba, ananipea shamba na title ya fake. Title sio ukweli. Ukienda nilienda nao huko nikitaka kusaidiwa. Kwa hii kijana wangu ameumia. Niliambiwa na huko, niliambiwa wewe enda na hii title na usirudi kuenda naye pahali. Hii itakufunga. Kwa nini niliambiwa hivyo?
Huyu mwenyewe anasema, alikuwa akisema shamba ilikuwa yake, ni mmoja wa squatter Ampiva na ndiye ametuanzia majina ya hiyo squatter. Niulize nini? Kutaweza kuwa aje? Squatter mwenzetu ndio anakuja kutupea hii shamba. Kama huu ndio mtindo, hawezi tutatulia. Kwa sababu kama alichaguliwa juzi na sasa leo amekuja kutuvurusha, sasa itakuwaje? Sasa ningeomba serikali iingilie hii jambo.
Serikali mahali iko ipiganie haki. Sisi tunataka haki. Kwa sababu title kama hizi wazazi wetu walipewa na ni fake. Tunaomba tu Ruto mahali huko tafadhali. Ruto unaniona na unanisikia. Pigania sisi haki yetu. Huku ni Solai ya Mpiva kwa Tom. Ninaomba tu tukiwa kama watoto wa squatters wa hapa, ukuje upiganie hii shamba kwa sababu sisi tumenyang'anywa.
Nataka kumove nimeshika. Shika, shika, Mwisraeli. Chukueni hiyo kata hiyo watu.
No, kamera ya Kimani ni muhimu sana kwa hiyo shot yako.
Nikuwa hapo tu maraundi, nikasikia nduru, nikaenda hapo, nikasimama mahali fulani kwa barabara hapo juu. Sasa kuna mheshimiwa mmoja anaitwa Ngunjiri akaanza kupiga marisasi hapo, akipiga ovyo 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 ovyo. Sasa mimi nilikuwa nimesimama, risasi ikakuja ikanipata ikanigonga hapa mkono. Sasa mimi ninashindwa ni nini nimefanya, na mimi hata huko kwa Tom mimi sina shamba huko. Mimi sina shamba huko, mimi tu ni mtu nimekuja tu huko kujitafutia mimi unga wangu. Na kuanzia nikaa hapo miaka 25, hao majirani nimewakuta hapo. Na mimi mwenyewe nimekuja nimekaa 25 years hapo na nimewakuta hapo. Hawa ni watu wamezaliwa hapo, wamelelewa hapo, wamezaa watoto wao hapo, wanaitwa mashosho hapo. Sasa hata mimi nashindwa ni nini wanaulizako kwa hizo mashamba. Hiyo shamba sio yake. Na yeye alikuwa mbunge wa pande hiyo ya Bahati na huko ni Subukia, na sijui nini anaulizaga watu wa Subukia.
Shida mgurumo ya risasi imetoka wapi? Mimi nikatoka. Nilipotoka hivi tulikutana na yeye kwa fence yetu tu hivi. Kuna mahali imejificha kidogo. Tukakutana na yeye hivi. Nilipokutana na yeye akanichukulia mti. Kunichukulia mti na mimi nikachukua mkono hivi. Alikuwa anataka kunigonga kichwa. Nikachukua nikajikinga hivi. Nilipojikinga akanigonga, ndio ilipata mkono nikaanguka chini. Na kikundi inaitwa Goal. Hawa ndio walitujengea na tumeishi hapo. So shamba si ya Kimani, na Kimani hana shamba kwa Tom. Hata kama wametoa title deed, title deed ni za uongo. Hakuna shamba ya Kimani yuko. Na anatufuruga sababu anajua ukweli itajulikana.
Tena hata dakika hii tena amekuja na plasta. Alikuwa amebeba ndugu yangu kiwete. Tena saa hii ndio huyu amekuja amefunga mkono amevunjwa.
Raia wanaweza vunja mtu mkono, mtu wako na bodyguard. Si kuna na serikali inamsimamia.
Hata nimeuliza ofisa mwingine hapa, amevujiwa huko kwa polisi juu tulikuwa na wewe ama amevujiwa wapi? Si nimeuliza huyo ofisa hapa.
Ngunjiri ni mjanja.
Rais aingilie na deputy president yawe hapa ajionee ile kashamba kanachukuliwa na Ngunjiri. Alafu alete kama shamba ni yake, akuja na nini?
Apigania shamba hii mzima iko na.
Na documents zote. Alafu mama atoe documents za kuonyesha alipewa na Goal na alijengewa hapa na Goal. Hivyo tu.